What's up my people? Yes bana, ikiwa ni Jumanne tarehe 11 Septemba, of course ni siku nyingine kabisa kwenye Gossip Trending Media. By the way, mastori kibao kutokea Tanzania nje ya mipaka ya Bongo. You can call me your favorite boy all the way. Yani bana, kutokea Tanzania on the table ni mastori kutokea Tanzania, ma superstar issues za entertainment kupitia The Voice of Entertainment hapa Gossip Trending Media. Hizi bado tunakuvishia wewe ambao umekuwa kila siku tufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. So bana, kuwa karibu sana mitandao yetu ya kijamii kwa sababu tuna ma infotainment kibao, yani kila siku Jumatatu mpaka Jumapili bana, kila time kila saa tunakupatia zile taarifa ambazo zimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii in one way or another. So cha muhimu kuwa karibu na sisi, subscribe bana, ili uungane na mafamili na mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakipata taarifa moja au kwa namna nyingine kupitia Gossip Trending Media, dereva wako mahiri kabisa, yes bana, kukufikisha kwenye kilele cha burudani kutokea East Africa, yani bana, nje ya mipaka ya Bongo, yes bana, kila kona, yes bana, East Africa main bana, mashariki, magharibi, kusini na kwingineko kote, sisi tunakufika huko. Mimi ni Chris Junior. So bana, kwenye Gossip Trending on the table tunayo story ambayo inahusiana na mdada kutokea hapo 255, yani basi mwingine ambaye anafanya vizuri kinoma kwenye game ya Bongo Movie, yani bana, this time around iko kwenye tamthilia ambayo inarushwa kupitia kisimbuzi cha Azam TV, yani bana, channel ya sinema zile, anaitwa Irene Uwoya, yani bana, movie inaitwa Mizani ya Mapenzi. By the way, yes bana, amekuwa ni mtu ambaye sema ameshafanya vitu vingi sana kwenye mchango wake wa Bongo Flava, Bongo Movie, ameshachangia vitu vingi sana, kila mtu analitambua hilo. Yes, bana, kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye game ya Bongo Movie, ameshafanya vitu vingi sana. So Mizani ya Mapenzi ni tamthilia ambayo yale bana inaruka kupitia kisimbuzi cha Azam TV, na aliulizwa swali moja na waandishi wa habari yale bana, sio kusema issue nzima za kuingia kwenye masuala ya of course ya kuwa mchungaji, of course yanaweza kukatisha moja kwa moja, inaweza kukatisha yes bana kufanya tamthilia za ambazo amekuwa akizifanya au atakuwa anafanya tamthilia ambazo zinaenda kugusa moja kwa moja kwenye masuala mazima ya kimungu zaidi, lakini akamwambia pana, yes bana, hii hapa ni kazi yangu na siwezi kuiacha, ndio kuifanya kila siku sababu imekuwa ni kazi ambayo imenipeleka mjini na nipa kila siku yale bana mkono unakuwa unaenda kinywani. Lakini bana aliweza kuzungumzia kwa upande wake yale bana Irene Uwoya asha kusema kwamba yale bana marehemu Steve Kanumba, legend wa Bongo Movie, asha kumtania kwamba na yes bana, ingependa zaidi ingekuwa na mtoto na yeye, lakini it was not like that bana. Lakini all that bana, on all that bana, kitu ambacho kimechukua sana headline ni kuhusiana na masuala mazima yale ambayo amekuwa akizungumza kila siku. Yes bana, watu wengi wamekuwa wakimjaji sana Irene Uwoya bana baada ya kubadilika na kuwa kwenye mambo mazima ya kuchange. Yes bana, this time bana amekuwa ni mtumishi, amechukua mchungaji. So yes bana, aliulizwa swali moja na kujibu kwamba yes bana, right kwa yeye kwenda bar, kwambia pana, sasa nitaacha pombe lakini siwezi kwenda, sienda, yes I'm ready, yes bana, niko tayari kuacha pombe lakini sio kwenda kuacha kwenda bar, kwa sababu anaamini kwamba kwenda bar ni sehemu pekee ambayo wanadhambi wengi, watu wengi wenye dhambi wanapatikana hapo. So bana, kutokwenda na kama ni kukosea heshima fulani hivi. So I mean you understand what I'm talking about, eh? So that is kwenye Gossip Trending Media kutokea hapa Tanzania. Mastori ni mengi kinoma noma, so keep enjoying and that. So okay, niko Chris Junior bana, subscribe ili kuanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinatoka kila siku kupitia Gossip Trending Media. So today we have Irene Uwoya on this, so keep enjoying on that.